Katika jina la Yesu Kristo ninakusalimia, amani iwe kwako. Tunakwenda kushare au kushirikiana ujumbe wa neno la Mungu, chakula cha uzima, kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 au mlango wa 18. Tunasoma ule mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, naye Eliya akawakaribisha watu wote, akawakaribia watu wote, akanena, mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Narudia, Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ujumbe nilio nao kwako kwa wakati huu unaitwa usimchanganye Mungu na shetani. Mungu atabaki kuwa Mungu na shetani atabaki kuwa shetani siku zote. Tuombe. Baba, asante kwa neno lako lenye uzima. Libariki ili liponye roho zetu na maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, likambariki na msikilizaji katika jina la Yesu Kristo, amen. Nazungumza na wewe habari ya ujumbe usimchanganye Mungu na shetani. Ndiposa nikakwambia Mungu ataendelea kuwa Mungu na atabaki kuwa Mungu. Tena Mungu sifa yake yeye ni Mungu muumbaji, ni Mungu wa milele, ni Mungu ambaye hana mwanzo wa uhai wake wala hana mwisho wa siku zake. Yeye Mungu ni wa milele. Yeye Mungu ni wa siku zote. Kwa hiyo maandiko haya matakatifu tumesoma. Kumbuka nazungumza usimchanganye Mungu na shetani, wala usichanganye mambo ya Mungu pamoja na ya shetani. Katika siku tunazoishi kumekuwa na mchanganyiko mwingi sana. Kuna watu kusitasita katikati ya mawazo mawili. Unakuta Mungu anamtaka na shetani naye anamtaka. Ndiposa anaingia katika nyumba za ibada kuabudu, lakini na kwa shetani anakwenda. Anakwenda na kwa waganga atake msaada. Anakwenda na kwa shetani na uzao wake anaupeleka kule ili uzindikwe na kulindwa, akidhani ya kwamba shetani analinda watu, kumbe shetani halindi watu. Sasa usije ukachanganya mambo mawili. Usimchanganye Mungu pamoja na shetani. Shetani yeye ni mharibifu wa siku zote. Maandiko haya yanatueleza ilikuwa ni wakati alipoishi Eliya. Ilifikia hatua Israeli wakajichanganya. Ikafikia hatua wana wa Israeli wakamwacha Mungu wa kweli wakaenda kwa Baali. Tunasoma wakati huo kulikuwa na manabii wa Ashera au manabii wa Baali 450. Na manabii wa Ashera wakati huo waliishi. Kwa hiyo watu wakaanza kuabudu miungu. Wakaanza wale manabii wa Baali na wenyewe manabii wa Ashera nao wakatabiria watu. Wakaanza kuwatabiria watu wakiwatumainishia watu. Kwa hiyo kulikuwa na miungu. Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa taifa la Israeli, wakati wa mtumishi wa Mungu Eliya akiwa amebaki. Tunaona historia nzima ambayo inatueleza mpaka ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza, Biblia inatuambia kwamba ndipo Eliya anamwendea Ahabu anamwambia hapata kuwa na mvua wala umande wa mvua mpaka kwa neno lake. Ndipo ujue ya kwamba watumishi wa Mungu wana mamlaka. Watumishi wa kweli wa Mungu wakitamka mambo yanatendeka. Mbingu zinakubaliana na watumishi wa Mungu. Ndio maana nikuonye wewe unayesimama kinyume na watumishi, acha kuwanyoshea mikono watumishi wa Mungu wa kweli, kwa sababu wakikutamkia jambo lolote litakupata. Wakikutamkia baraka, wakakuombea baraka, baraka ile inakuja. Kwa sababu katika Waebrania Biblia inasema wala haikanushiki, mdogo hubarikiwa na mkubwa. Kwa hiyo tafuta kutamkiwa mambo mazuri.
Eliya akaenda akamtamkia Ahabu, akamwambia hapatakuwa na mvua wala umande wa mvua mpaka kwa neno lake. Eliya hakuwa amejadiliana na Mungu ya kwamba anakwenda kwa Ahabu atamke mambo halafu Mungu asilete mvua. Lakini Mungu akakubaliana na Eliya. Mvua haikunyesha kwa muda wa miaka 3.5. Ilikuwa ni kwa sababu gani? Hawa watu walikuwa wamefikia hatua wamesitasita katika mawazo mawili. Mungu wanamtaka na shetani wanamtaka. Ndiposa hata watu wengi leo wanaishi katika njia mbili. Wanasahau hata ule usemi wa Waswahili wanasema mshika mbili mmoja humponyoka. Ni kuomba ya kwamba usiwe katikati ya mawazo mawili. Usikae una sita sita, unawaza sijui Mungu ni Mungu wa kweli, sijui nini. Hata kazi ambazo tunaziona zikudhihirishia ya kwamba Mungu yupo anayestahili kuabudiwa. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo Eliya akatamka maneno hayo, mvua haikunyesha. Ilikuwa ni wakati mgumu sana. Mungu akamtunza mtumishi wake akampeleka kwenye kijito. Mwisho kwa sababu ya jua lilikuwa kali kikakauka. Baada ya kuwa kimekauka, Mungu akampeleka mtumishi wake kwa mjane wa Sarepta. Huyu mwanamke mjane wa Sarepta akamkaribisha Eliya. Nataka nikwambie kuna baraka kuwakaribisha watumishi wa Mungu. Kuna baraka kuwahudumia watumishi wa Mungu. Yule mwanamke mjane, Biblia inasema alikuwa na unga konzi moja na mafuta kibaba kimoja, anaokota kuni mbili. Hebu fikiria, chakula cha kupikwa na kuni mbili ni chakula cha kiasi gani? Lakini kwa sababu alikubali kumpokea mtumishi wa Bwana, Mungu akatenda muujiza kwa maombi ya Eliya na kwa kukaa kwa Eliya kwenye ile nyumba ilipelekea mpaka Mungu akabariki ule unga kidogo, akaendelea kula kwa miaka hiyo yote, unga haukupungua. Alimwamini Mungu. Ikafika hatua Mungu akamwambia nenda ukajionyeshe kwa Ahabu. Alipokwenda kujionyesha sasa kwa Ahabu, ndio sasa watu wote Israeli, akamwambia nikusanyie na Israeli wote. Wakakusanyika na Israeli wote kwenye huo mlima wa Karmeli. Biblia inatuambia ya kwamba ndipo Eliya anasimama anawaambia watu, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali Baali akiwa Mungu haya mfuateni. Leo watu unaweza kukuta wanakaa wanasitasita, wanamwabudu Mungu huku wana mambo mengine, wanachanganya. Kama leo imekuwepo michanganyiko ya kutosha. Naomba Mungu mtakatifu aabudiwe yeye kuwa Mungu mtakatifu. Naomba kama unaamua kumfata Mungu, mfate Mungu kikamilifu. Kama unaamua kumfata shetani, basi mfate shetani, ujue mshahara wake ni kwenye moto wa milele. Kwa sababu shetani hana mbingu, shetani hana pa kukupeleka, shetani hana msaada kwa mwanadamu. Kwanza kumbuka, hana huruma na uzao wa mwanamke. Leo watu wamekuwa na michanganyo michanganyo. Hata uende kwenye ibada kuna michanganyo. Uende kwenye sifa watu wanachanganya. Uende kwenye uimbaji watu wanachanganya. Unakuta mtu anaimba nyimbo za kimungu, lakini style anazocheza anacheza za kishetani. Anacheza staili za kimziki. Anacheza mitindo ya kidunia, lakini maneno anayoyatamka anamtamka Yesu. Acha kuchanganya mambo. Nikamsikia mtu mmoja akisema kwamba mziki ulikuwa ni wa Mungu, shetani akauiba. Sasa tunauchukua tunaurudisha kwa Mungu. Sikiliza nikwambie, uimbaji wetu umpe Mungu utukufu. Tusimchanganye Mungu na shetani, wala mambo ya kimungu usiyachanganye na ya kishetani. Mambo ya kipepo usiyachanganye na ya kishetani. Mungu abaki kuabudiwa yeye Mungu mtakatifu. Ndio Elia anawaambia mtasita sita, nami nakwambia utasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfate. Bwana kama unajua yeye ndiye aliyekuumba mfuate. Maandiko yanasema wale watu hawakujibu neno, walikoswa cha kujibu. Maana wamejichanganya, wameenda kwa maashera, Wameenda kwa manabii wa uongo, wameenda wametabiriwa, wameenda wanakaa wanasitasita. Hata leo watu wanasitasita katikati ya mawazo mawili, wanashindwa kujua ya kwamba unapolitazama anga, unapotazama hata mawe, unapotazama hata vitu ambavyo vinaonekana na visivyoonekana, ujue ya kwamba yupo aliyevitengeneza, yuko Mungu aliyeviumba, yuko Mungu ambaye ameumba mbingu na dunia, amemuumba mwanadamu kwa sura yake, ameumba vitu vyote tunavyoviona na visivyo vingine ambavyo havionekani. Acha kusitasita, acha kuwa kwenye mawazo mawili. Leo kuna watu wanatumia jina la Mungu au wanamtumia Mungu ili wajipatie masilahi. Wanatabiri uongo ili wajipatie fedha. Nataka nikwambie kuna siku inakuja ambayo utakiona cha moto. Maana watu wameshindwa kufanya biashara, wengine wameshindwa kulima, wanabaki wanamtumia Mungu, wanatumia jina la Bwana, wanamtumia Mungu ili wajipatie mahitaji ambayo wanayataka. Wanasahau ya kwamba maisha ya duniani ni ya muda. Niombe kama ni kuhubiri, tuhubiri kwa halali, tuseme neno la Mungu kwa halali. Baraka Mungu atazileta za halali. Usitake kutaka mapato. Biblia inasema mapato ya aibu. Unadanganya watu ili wakupe fedha, unadanganya watu ili wakupe mahitaji yako. Waambie watu ukweli kwamba yuko Mungu wa kweli. Haijalishi watakupa sadaka au hawatakupa sadaka. Kwa sababu pia nimekuja kugundua leo, unakuta mtu akiambiwa ukweli haamini. Akipatikana mtu wa kumdanganya ndio anaamini, anapeleka na sadaka huko. Yaani watu wanauamini. Pengine hapo kwa sababu Biblia inasema Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Pengine kwa sababu watu wanakataa kweli ya Mungu. Usitumie injili isivyo halali. Maana kuna siku hizi kazi tunazozifanya tutatoa hesabu. Kuna siku tutajibu kwa Mungu. Kama ulikuwa unababaisha, huwaambii watu ukweli, au unawatisha watu ili wakutumie pesa, ili wakutumie milioni za pesa. Unakaa Mungu unamtaka, unamtaja Mungu, na huku una mambo mengine ya kisiri. Nataka nikwambie wakati wa kusitasita umekwisha. Chukua maamuzi ya kumwabudu Mungu wa kweli. Hata kama ulikuwa una sitasita, yatosha. Kwa sababu gani? Kristo amekaribia. Na maandiko yanatuambia hivi, hapo atakapokuja mwana wa Adamu atabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atabagua kwa sababu neno linasema msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Kwa hiyo Mungu anawajua walio wake, anajua watumishi wa kweli, anajua wahubiri wa kweli, anajua watendakazi wa kweli, na anajua wa uongo pia. Kwa hiyo acha kusitasita, simama kwenye njia moja. Hawa watu wakasitasita, hawa watu wakakaa katikati ya mawazo mawili. Usikae katikati ya mawazo mawili, toka kwenye hali ya kuona mawazo mawili. Acha hali ya kusitasita. Mungu unamtaka, mziki wa kidunia unataka, Ndio maana leo unaweza kukuta kwamba hata mambo mengine ukaangalia, hata uimbaji watu, mavazi, muonekano wanavyovaa, sifa watu wanavyoimba, wakati mwingine unakuta kwamba haitamanishi hata kusikiliza kwa sababu ya ule muonekano, nyimbo zinazoimbwa na staili zinazochezwa. Watu wanakata maungo, watu wanafanya wanavyojisikia. Ukimwonya anakwazika, anakuambia wewe ni wa miaka 47 iliyopita, anakuambia wewe ni wa miaka iliyokwisha kupitwa. Yeye ni wa kisasa. Sikiliza, wokovu hauna cha wokovu wa kisasa, hauna cha staili za kisasa. Wokovu ni ule ule, kwa sababu maandiko yanasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajabadilika. Ni yeye yule, ni mtakatifu. Wala ndio maana leo watu watabadilisha vitabu, watabadilisha sijui nini, lakini neno la Mungu halibadiliki mpaka Mungu atakapokamilisha mpango wake na ulimwengu, mpaka Mungu atakapomaliza. Ndio maana Biblia haijafika ibadilike. Hata kama leo wanajitahidi wabadilishe, waweke vya kisasa, wapunguze ili iweze kufuata mawazo yao, lakini neno la Mungu litabaki pale pale. Kwa ni kuombe usiwe mtu wa kusita sita. Usiwe mtu wa kusita sita. Mashetani unayataka, majini unataka uiabudu, mizimu unataka uiabudu, Hirizi unataka uziabudu. Na watu wanaingia kwenye nyumba za ibada wana mabonge ya hirizi viunoni, na wengine wana hirizi mpaka zinazopumua, kasoro haziongei. Huku kwa nje anaonekana anakwenda kuabudu, huku kwa nje anaonekana yani huyu mtu ni mtakatifu, ni mcha Mungu. Kumbe yuko katikati ya mawazo mawili, anataka apate msaada kwa Mungu, apate msaada na kwenye hirizi. Acha. Elia anawaambia watu, mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ni Mungu, fata. Akiwa shetani ni Mungu, haya. Wengine wanaabudu mpaka na nyota, mpaka na mwezi, mpaka na jua. Wanaona kabisa ile pale ni nyota, lakini mtu anakwenda kuiabudu. Ana sita sita katikati ya mawazo mawili. Nikuombe kuwa na wazo moja la kumwabudu Mungu wa kweli. Wala usije mitindo. Usichanganye utakatifu na shetani. Hapana. Yuko Mungu wa kweli peke yake. Yuko Mungu anayetosha, yuko Mungu anayeweza, yuko Mungu aliyefanya vitu vyote. Kwa hiyo Mungu akasimama na Eliya. Mvua haikunyesha mpaka kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Mpaka akaomba tena, Mungu akaleta mvua. Jamani, kwa ishara nyingi na matendo mengi ambayo tunayaona, tujue kwamba Mungu yupo peke yake. Mungu yupo. Kwa ujumbe wangu 2025, kwa kuwa Mungu ametupa neema kuufikia, acha kusita sita katikati ya mawazo mawili. Kuwa Mkristo aliye hai, kuwa Mkristo anayekwenda mbinguni, kuwa mchaji wa Mungu wa kweli. Usiwe mchaji wa Mungu wa bandia. Mwingine anasema naenda tu kujionyesha, naenda ili Mungu anione. Nataka kuambia hivi, Mungu anakuona. Mungu anaona mpaka ndani, mpaka kwenye mawazo, mpaka kwenye fikra. Anajua hata miili yetu, anatujua. Hata unachokiwaza Mungu anakitambua. Kwa hiyo acha kusita sita. Ni wakati wako, simama ueleweke. Tangaza msimamo ueleweke. Tangaza, eleweka.
Jamani, nakusihi mwanadamu, eleweka. Kama ni mcha Mungu, eleweka. Kama ni mchawi mfugafisi, eleweka. Kama ni mwabudu majini, eleweka. Usikae kumchanganya Mungu. Unakaa una sita sita, vyote unavitaka. Unataka uende navyo vyote. Haitawezekana. Kwa sababu Biblia inasema nuru na giza havipatani. Mungu na shetani hawatakaa wapatane. Shetani alikuwa mbinguni. Tunasoma maandiko katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Na yule joka na yeye na malaika zake wakapigana. Shetani akashindwa, ambaye ndiye joka. Biblia inasema akatupwa chini. Akatupwa katika ulimwengu huu. Mbinguni kukabaki shwari. Mbinguni kukabaki patakatifu. Kwa hiyo alishafukuzwa mbinguni, hakuna nafasi ya shetani mbinguni. Ninatangaza hakuna nafasi ya mapepo. Hakuna nafasi ya mizimu mbinguni. Hakuna nafasi ya majini. Yani hakuna nafasi ya roho chafu mbinguni. Kwa kama mwanadamu unaziabudu au kama mwanadamu unazitafuta. Unajua leo watu wanakwenda wanamtafuta shetani awasaidie, wanapeleka na uzao, wanapeleka na sadaka, wanapeleka na mbuzi, wanapeleka na ng'ombe, wanapeleka na pesa za kutosha. Akija kwa Mungu huku hawezi kutoa hata sadaka ya mbuzi, hawezi kutoa hata zaka ya ng'ombe. Lakini kwa shetani anapeleka. Na shetani hana mbingu. Kwa acha kusitasita, acha kuwa mtu wa njia mbili, acha kuwa mtu wa mawazo mawili, acha kuwa mtu wa miungu miwili, acha kuwa mtu wa miungu mengine yasiyoeleweka. Ikifika saa ya ibada umeingia, ikifika saa ya kutambikia umeenda kutambikia. Ikifika saa ya kuabudu wafu unaanza kuabudu wafu. Ikifika saa ya kwenda kuchanjwa unaenda kuchanjwa mpaka makao makuu. Ikifika saa ya kwenda kuoga njia panda umekimbia njia panda kuoga. Siku ya ibada umeingia na kuabudu. Acha kusita sita katikati ya mawazo mawili. Mungu hayuko radhi. Mungu hayuko tayari kwa ajili ya watu wenye kusita sita. Yuko tayari na mtu mmoja anayenyoka katika njia. Ni afadhali ukasimama ukautangazia ulimwengu ukasema mimi ni mchaji wa Mungu, mimi namuishia Mungu, na dunia yote ijue ya kwamba wewe kweli ni mcha Mungu. Ikifika saa mwingine akwenda eti aoshwe, atakaswe damu, apendwe, ameshakimbia anaenda kuoga kwenye chungu. Na wengine wanaenda wanafukiziwa, anafunikwa, anafunikwa na kwenye lichungu madawa yamechemshwa, anafunikwa na mablanketi, anakaa humo, jasho linamtoka, eti balaa na mikosi zimetoka. Nikwambie, balaa na mikosi hazitolewi na kufukuziwa na kufukiziwa mvuke ule. Mikosi na balaa inaondoka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nikuombe mtu wa Mungu, acha kusita sita, kuwa na njia moja. Kuwa na njia moja. Njia mbili hutaweza. Usimchanganye Mungu na shetani. Elia anawauliza watu, mtasita sita lini? Kama ni mwimbaji wa kwa Mungu, eleweka. Usiimbe kwa Mungu na kwa shetani umeenda. Ndio hapo watu wanaenda kule, anajoin kwenye miziki, halafu akija huku analeta staili, anakuja na staili za ajabu ajabu sana ndani ya kanisa, anaanza kuimba. Natangaza ya kwamba jamani, utakatifu upo na watu tubaki kwenye msimamo wa utakatifu, na Mungu aabudiwe kitakatifu, tumwimbie kitakatifu, tumwabudu kitakatifu. Usilete mitindo ya kidunia ndani ya nuru. Usilete mambo ya kidunia. Wokovu ubaki pale pale. Nidhamu katika nyumba ya Mungu ibaki pale pale.
Mungu aheshimiwe na kuabudiwa. Mungu ainuliwe yeye peke yake. Mamitindo ya kidunia achana nayo. Mungu akusaidie. Mungu atusaidie. Hatutachanganya nuru na giza. Mungu ni nuru. Giza halitakiwi. Mambo ya kigiza hayatakiwi. Usiwe unachukua chukua. Leo unakuta watu wanashindwa hata kutulia chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, awasaidia wape hata nyimbo. Anaenda kukopi wimbo wa kidunia, halafu anakuja anakaa, anaanza kubadilisha tu maneno, anaanza kubadilisha maneno, anaanza kubadilisha maneno. Ukisikiliza mziki, ukiangalia cheza yenyewe, unajua kabisa hii ni cheza ya kidunia. Jamani, Mungu hajashindwa kuleta nyimbo. Roho Mtakatifu tulia na kumuomba Mungu. Ametoa vipaji, ametoa karama hata za kutunga nyimbo ambazo zinampa yeye sifa na utukufu. Lakini kwa sababu pengine mtu ya uvivu wa kuomba, anakaa na nukuu tu, anakopi, anabadilisha, anageuza geuza, anakwambia nimetoa albamu yangu, nimetoa wimbo wangu. Sawa, sikuzuii kutoa wimbo wako, sikuzuii kutoa albamu yako, lakini je, umemhusisha Mungu? Tunataka kufanya mambo ya baraka. Tunataka kufanya mambo ya kumpa Mungu utukufu, ili ainue hata huduma, ili ainue hata vipawa. Usikopi kwa shetani, usimchanganye Mungu na shetani. Ukitulia kwa Mungu kaomba, Mungu anatuongoza. Mungu akubariki sana. Naomba utafakari ujumbe huu, ujihoji, Jihoji nyimbo zako hizo. Je, Roho Mtakatifu alikuongoza au ulizichota tu mahali? Ulizichota kwa shetani ukazileta? Tusifanye hivyo. Tusisite sita katikati ya mawazo mawili. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Naomba niombe kwa ajili yako. Mungu anapenda kutubariki, anataka tumwabudu yeye peke yake. Wala usiwe mtu wa kuchanganya. Unajificha mbele ya wanadamu, lakini macho ya Bwana yanakuona. Unajificha kwa watu wasikuone, lakini Mungu wa mbinguni anakuona. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Tusikuchanganye wewe pamoja na shetani. Hebu tusaidie Mungu, kwa sababu wanadamu wamekuwa na michanganyiko. Naomba msaada wako juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Elia aliwauliza watu watasitasita mpaka lini? Hata leo watu wanasitasita, wanatamani kukuabudu, lakini shetani wanamtamani. E Mungu wa rehema, hebu nikuombe kwa jina la Yesu aliye hai, umsaidie kila mmoja kuwa na msimamo. 2025, dunia yote Baba, ikiwezekana ikugeukie, ikiwezekana ikuabudu. Dunia yote Bwana, ikiwezekana watu wakugeukie wewe, Mungu wa kweli. Katika jina la Yesu Kristo, bariki kila mmoja, saidie kila mmoja, achukue ujumbe huu, achukue maamuzi ya kukugeukia wewe. Katika jina la Yesu Kristo, wabariki wote walio wagonjwa, natamka popote walipo wawe wazima kwa jina la Yesu. Kwa neno hili Mungu, nguvu ya uponyaji iwafikie. Baba, ninakushukuru. Hata waliojichanganya kwenda kwa waganga hawakupata uzima, hebu Mungu kwa neno hili uwasaidie wapone katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Endelea kuangalia channel ya Dr. Monicah. Usisahau kushare, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment. Mungu akubariki. Na kwa mawasiliano utaona namba za simu zinapita pale. Unaweza ukanipigia, unaweza ukanitumia ujumbe. Niko tayari kushirikiana na wewe, kuomba pamoja na wewe ili Mungu akusaidie. Pengine unapitia changamoto, pengine unapitia moja mbili, lakini msaada naotoa ni msaada wa kiroho. Hebu Mungu akusaidie, akupe neema. Na uwezekana Mungu akakubariki ukapenda kuchangia injili, basi mlango uko wazi, utaona namba za simu zikipita pale ili tuweze kuipeleka injili. Mimi ni mhubiri wa injili ya kweli, sina utapeli wala sina njia za udanganyifu za kukutisha, za kukwambia mambo ya kukutisha ili uogope. Hapana, naisema kweli ya Mungu kwa kuwa Mungu ameniita na ninamuona Mungu akifanya mambo makubwa. Kwa hiyo nikukaribishe, unaweza Kwa njia moja ama nyingine, kwa maombi yako na kwa sadaka yako. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Nikutakie neema ya Kristo, wala usinitafasiri kwamba ni mhubiri anayeomba pesa anafanya nini. Hapana, ni kwa sababu ya huduma. Huduma kama hizi mpendwa, zina gharama kubwa kupeleka ujumbe, lakini neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Nahubiri injili bure na naombea watu bure, siombei watu kwa pesa, kwa sababu Yesu alisema tumepata bure, tutoe bure. Mungu akubariki sana.